Habari gani mpenzi mtazamaji wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Sasa Nandy kama unavyojua pamoja na BILNAS tunaona wameweza kuelekea nchi ya mbali kabisa abroad, au sio, nchi za nje, na tunaona wameweza kuweka ujumbe wao, na masaa 17 yaliyopita akaandika Nandy akimpa ujumbe wa upendo kabisa BILNAS, akisema kabisa kwamba nakupenda. Na hapa nadhani wako Paris, naona katika mnara wa Eiffel Tower, au sio? Eiffel Tower ambapo uko pale Ufaransa. Akaandika Nandy kwamba nakupenda kuliko neno kupenda. Happy Valentine baba wawili. Natamani ningekuwa na uwezo mkubwa wa kuandika kwa hisia kama ambavyo unaweza mume wangu. Nina kile sababu ya kumshukuru kwa kuwa mke wako na mama wa watoto wako. Najihisi kuwa mwanamke mwenye furaha sana na amani sana kwa makubwa na mazuri unayonifanyia kila wakati. Natamani ulimwengu mzima ujue namna ninavyokupenda William wangu, mume wangu, rafiki yangu, kiongozi wangu, mlinzi wangu, my love and my everything. Wewe ni kila kitu. Happy Valentine mi amor. Sasa akamtagi pale BILNAS. Hayo ni maneno ya Nandy na yanajieleza kabisa kwamba anampenda kuliko neno kupenda, na ni baba wawili, kumbuka, na mtoto mmoja. Sasa inaonekana wanategemea kupata mtoto wa pili. Haya, sasa maoni yalikuwa kama ifuatavyo. BILNAS akapiga pale pini na kopa. Mmoja akasema BILNAS mwanamke ni mzuri pale unapomlizisha, ukipishana tu au kuishiwa ni wa kwanza kukataa, hata kama utakuwa umezaa naye watoto, yeye ajali, wewe ndo utaumia. Akimpa ushauri BILNAS. Haya, mwingine sawa mkuu, ila wengine wamefuata pale. Ulisema Valentine kwetu sio kitu, ni siku tu na wanalia muda huu. Haya, mwingine anasema brothers, ulisema Valentine si kitu bro, umeenda Paris. Maana aliwahi kusema kabisa kwamba Valentine sio chochote. Yeah. Mwingine kaandika tunateseka ni sisi michipuko ambao hatuwezi kuwaposti watu wetu. Mwingine sema Mpare na kuja soon jiji lako na kuleta kibu. Haya, mwingine anasema kwamba Mange Kimambi akisema tunateseka ni sisi michipuko ambao hatuwezi kuwaposti watu wetu. Maana yake kwa namna moja ama nyingine hawezi kuwaposti mpenzi wake. Mwingine sema BILNAS ila business zao na kujisikia na kujina star sana. Yaani huyo mdada nani ameandika gazeti lote hilo alafu wewe umecomment kakopa kamoja na akamsmali da. Hamna kaka, nina mkeka wangu pia kwenye peji yangu. Maana yake kuna mkeka wake. Pengine kuna jambo ambalo amelizungumza BILNAS. Mwingine akaandika yani leo ukikutana na posti ya Wema subiri subiri ya Whozu, ukikutana na ya BILNAS subiri ya Nandy. Yani leo wenye mapenzi ya ovyo tunapigwa kote kote. Haya, mwingine anasema baba wawili vipi? Unatuvuruga bana. Tunajua na mtoto mmoja, sasa wawili kivipi? Inawezekana amenasa UJAUZITO tena. Yeah, kwani nyie si mlisema hii ni siku kuu tu kwenu, mbona mmetusaliti jamani? Nandy una mimba tena? Hongera sana. Umetuvuruga wambea. Baba wawili kivipi? Ndio naamka, acha nikaone na zama naye kasemaje? Yaani sinko hii ndio kazi yetu leo. Na yupi tena jamani? Mbona baba wawili ghafla? Aha, mtoto wa Nandy kashapanda zake ndege. Baba wawili na yule wa Mobeto au wengine wanaanza kufukua makaburi. Kama unakumbuka huyu jamaa kwa jina la Mpoki alisema kabisa kwamba mtoto wa Mobeto Dylan sio Diamond, ni mtoto Bill Nenga, BILNAS. Huu mwandiko wa Baba Levo. Mwingine akaandika Beyonce na Jay-Z wa Bongo, yani nyinyi mzee shani kabisa, hakuna kama nyinyi. Kwani kuangalia mwisho mara ngapi? Mwingine akaandika tumeisha sisi, si tunadhani mnakaribia kuachana, tuanze kujaribu huko DM, kumbe ndo mmeanza sasa. Sina mengi kuzungumza, karibu sana. Kama una maoni na chochote unataka ku comment, basi shusha maoni katika upande wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe.